Ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kubeba hili jahazi, kwa sababu tunaamini uongozi ni sasa na mchezo wa kijiti. Ukikimbiza ukikimbiza utaweka, wengine watachukua. Ndugu yangu ameweka kijiti, sisi leo tunakichukua ili kufikisha pale ambapo tumekusudia. Lakini tuelewe kuwa uongozi ni deni. Deni hilo unaenda kuwatumikia wale ambao wamekupa dhamana kwa ajili ya kufikisha ile azima ambayo wameikusudia. Lakini kiongozi pia lazima uwe mnyenyekevu, mwadilifu, mkarimu, lakini pia uwe mshawishi kuweza kuishawishi taasisi yoyote ile, ili ikiwezekana tuweze kujivunia hata wadhamini ambao watatusaidia, kama tulivyoona matatizo ambayo yametukumba sasa hivi. Tumekuja hali ya kuwa wengine mifuko ni mibovu, lakini hakuna hata mdhamini ambaye amejitokeza kwa ajili ya kutuangalia sisi kama vijana wa ugavi na manunuzi wa kesho. Hivyo basi, kitu kikubwa ambacho nitakiangalia ni kwenda kuboresha mshikamano, umoja katika taasisi zote au katika umoja wetu wa Federation taifa. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na mikutano ya kutosha ili kuweza kuweka ukaribu baina yetu na kujua wapi tuna udhaifu na wapi tunaenda. Lakini sio hivyo tu. Kitu ambacho nataka nikisogeze zaidi kwenu ni kwa kusogeza mfumo ambao tunautumia pale MoCU. Tuna matangazo ambayo tunayatumia mpaka kwenye vitendea kazi vyetu, ambayo hii itatufanya sisi tuweze kulitangaza taifa kuonekana kwamba kuna vizazi ambavyo vinaijua procurement na ambavyo vinatuletea matokeo chanya. Mimi nisiseme sana kwa sababu ukiwa mzungumzaji sana si mtekelezaji. I want to be actioner, not talkative.
Karibu kwa maswali, tunaenda na.